Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024, siku ya Ijumaa, juma la pili la Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 aya ya 3 mpaka ya 4, aya ya 12 mpaka ya 13 na ile aya ya 17 mpaka 28. Somo na Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 21 aya ya 33 mpaka ya 45 na ile aya ya 45 mpaka 46. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 21 aya ya 33 mpaka ya 34 na ile aya ya 45 mpaka 46. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapandisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanaye kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mzabibu, wakamua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliogopa makutano, na kwa maana wao walimwona kuwa nabii. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tusikilize tafakari ya Injili tuliyoisikia, ikiwa wazo kuu la masomo ya leo ni upendo unaoteseka. Wapendwa taifa la Mungu, katika hali zote za kuchukiwa na kukataliwa kwa watu wengi katika karne zote, kuna mmoja tu aliyesimama imara kuliko wengine wote: kukataliwa kwa mwana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo hakuwa na kitu kingine isipokuwa upendo kamili moyoni mwake. Alipenda ubora wa kila aliyekutana naye, na alikuwa tayari kumpa upendo yeyote aliyekuwa tayari kuupokea. Ingawaje wengi waliupokea, lakini pia waliukataa. Ni vizuri kutambua kuwa kukataliwa kwa Yesu kuliacha maumivu ya ndani na mateso mengi. Ni wazi kwamba mateso ya msalabani ndiyo yaliyokuwa ya hali ya juu kabisa. Lakini kidonda Alichohisi moyoni kwa kukataliwa kilisababisha mateso makubwa sana katika hali ya ubinadamu. Kuteseka namna hii ilikuwa ni kitendo cha upendo wa namna ya pekee, sio kitendo cha udhaifu, bali ni kitendo cha uimara thabiti katika maisha. Yesu hakuteseka ndani kwa sababu ya majivuno au kwa sababu ya ubinafsi wake, bali moyo wake uliumia kwa sababu alipenda kutoka moyoni, alipenda kutoka ndani. Na pale upendo huo ulipokataliwa, ulimjaza yeye huzuni kubwa zaidi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ile ya 4. Tujaribu kufikiria kama Yesu angeamua kukataa. Tujaribu kufikiria kama kipindi cha kukamatwa kwake Yesu angeita malaika kutoka mbinguni, angeita malaika kama jeshi kutoka mbinguni kumwokoa. Ingekuwaje kama angefanya kitendo hiki cha kufikiria watu hawa hawastahili? Matokeo yake yangekuwa ni tusingepokea zawadi ya ukombozi wa milele kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Mateso yasingebadilika kwenda kwenye upendo. Yesu alipenda kwa mapendo kamili pale alipolia kwa sauti kuu msalabani, Baba, wasamehe hawajui watendalo. Maneno haya yanafanana na maneno ya Mtakatifu Stefano Shahidi, ambapo katika wakati ule akipigwa mawe alitazama juu mbinguni akamwambia Mungu, Baba, wasamehe hawajui watendalo. Kitendo hiki cha upendo katikati ya mateso yake na kukataliwa kwake kilimfanya awe jiwe kuu la msingi la kanisa na hivyo kuwa jiwe kuu la maisha mapya kwa sisi wa Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, somo la leo linatualika kwamba tunaitwa kuiga mapendo haya na kushiriki sio tu kuwasamehe bali pia kutoa mapendo matakatifu ya huruma, tukiiga ile huruma ya Mungu kwa binadamu. Tukifanya hivyo, sisi pia tutakuwa jiwe la msingi la upendo na neema kwa wote wanaohitaji zaidi. Mpendwa katika Kristo, tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Yohanes Mfilinge kutoka shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspar del Bufalo, Kola, Morogoro. Tushirikishane tone la upendo.